Tafakari ya neno la Mungu katika sikukuu ya watoto mashahidi leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu ikiwa leo ni sikukuu ya watoto mashahidi. Masomo yetu katika sikukuu hii ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 5 hadi sura ya pili aya ya 2. Na somo la Injili linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18. Karibuni tusikilize Injili. Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunakumbuka watoto wasio na hatia wa Bethlehemu, mashahidi wa kwanza wa Kristo waliouawa na Mfalme Herode aliyekuwa na hofu ya kuzaliwa kwa Masiha. Rejea Injili ya Mathayo tuliyoisikia sura ya 2 aya ya 13 hadi ya 18. Katika kuuawa kwao tunaona dhambi ya ulimwengu, lakini pia kushuhudia ushuhuda wa neno la Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, Injili tuliyosikia hivi punde inaeleza dhahiri shahiri na kuonesha kwamba Mfalme Herode aliona kwamba mtoto anayezaliwa anakuja kuwa mtawala dhidi yake na anakuja kuwa na mamlaka zaidi yake, na hivyo anaamua kumuua. Na baada ya hapo mamajusi wanapomwambia kwamba wanaenda kumuona mtoto, anawaelekeza kwamba wakimuona watakapofika pale na wakisha kumuona wamwambie alipo. Mamajusi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wanaondoka kupitia njia nyingine. Mfalme Herode anaona kwamba hapo amefeli katika kumtafuta mtoto huyo Masiha mpya anayezaliwa, na hivyo hana namna nyingine yoyote ya kumpata huyu mtoto Masiha ambaye amezaliwa, ambaye atamzidi katika utawala wake na atakuwa mfalme mpya na kiongozi mpya ambaye atamzidi nguvu yeye huyo Herode. Kwa hivyo anaamua kuwaua wale watoto ambao wamezaliwa kwa kipindi ambacho wamezaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, kadiri alivyokuwa ameelezwa na wale watu wake, na hivyo anaamua kuwaua watoto wale wote katika hiyo Bethlehemu. Ndugu zangu katika Kristo, inatupasa katika hili tuelewe kwamba wale watoto waliouawa katika kipindi hicho na katika hiyo kijiji cha Bethlehemu walikuwa wachache, sio wengi hivyo kwamba ni mamia au maelfu. Hapana, ni wachache kiasi hicho kwamba hatuwezi tukasema kwamba Herode alikuwa ni mtu mbaya sana kwamba aliwaua mamilioni ya watu. Aliwaua tu wale wachache waliokuwa katika kijiji hicho na viunga vyake vya pembeni. Kwa hiyo sio kwamba aliwaua watu wachache sana ambao wangezua tafaruku kubwa sana katika dunia au ulimwengu kama ilivyo leo tunavyoweza kusema kwamba alizua taharuki au skendo. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Agustino aliwataja watoto hawa waliouawa katika tukio hilo kama maua ya mashahidi, akisema hivi, nitanukuu: maua ya mashahidi wameshuhudia si kwa maneno bali kwa kufa. Ukimya wao unamtangaza Kristo. Mwisho wa kunukuu kutoka katika hotuba ya 10 ya Mtakatifu Agustino juu ya watoto wasio na hatia. Kifo chao kinatufundisha thamani ya uaminifu kwa Mungu na nguvu ya ushuhuda hata kutoka kwa walio dhaifu kabisa. Simulizi hii inatufundisha kuwa Mungu anatawala hata katikati ya mateso. Safari ya familia takatifu kwenda Misri inaonyesha ulinzi wa Mungu. Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema, tazama jinsi Bwana alivyochagua majaribu na faraja. Anamlinda mtoto, lakini anaruhusu wasio na hatia kuteseka ili tuweze kumtumainia katika haki yake ya mwisho. Hii inatualika tumtumainie Mungu kuwa mateso yoyote yanayovumiliwa kwa imani yana maana katika mpango wake mkuu. Ndugu zangu katika Kristo, kanisa linatetea uhai wa binadamu tangu mimba hadi kifo cha kawaida. Ndiyo maana leo kanisa linasimama kuwatetea watoto hawa mashahidi, ili tusije tukasema kwamba hawa watoto walifariki wakiwa sio mashahidi au hawakutetea imani. Hapana, kanisa linamtetea mtu yeyote tokea kuumbwa kwake. Ndiyo maana tunawasherehekea leo hao watoto mashahidi, hata kama walikuwa hawajabatizwa au walikuwa hawajawa Wakristo, lakini tunatambua uwepo wao na uhai wao katika ubinadamu wao, na wao kama watu ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya uhai iko moyoni mwa ujumbe wa Yesu. Maisha hasa ya binadamu ni mali ya Mungu. Anayeshambulia maisha ya binadamu anamshambulia Mungu mwenyewe. Rejea Evangelium Vitae namba 39. Kwa kuwakumbuka watoto hawa, kanisa linaimarisha msimamo wake wa kupinga dhuluma na ukatili dhidi ya maisha ya binadamu. Kanisa linaimarisha msimamo wake Wa kupinga dhuluma na ukatili dhidi ya maisha ya binadamu dhaifu na ushuhuda wa imani. Sikukuu hii inatualika kuona uso wa Kristo kwa wanyonge na walio hatarini. Watoto wasio na hatia wanatufundisha kusimama dhidi ya Herode wa nyakati zetu, kama vile utoaji wa mimba, unyanyasaji wa watoto, ajira kwa watoto wadogo, ukeketaji, mauaji ya albino, ukosefu wa haki za kawaida za kibinadamu hasa kwa watoto wadogo kama vile afya, elimu, malazi, mavazi, lakini pia na zile za kawaida, malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao. Kwa ulimwengu wa sasa hivi utakuta wazazi wanawatukana watoto wao hapa na pale, kwa hivyo wanawakosea haki. Wanatakiwa kuwalea katika kweli na kuwakosoa pale wanapokosea kwa upole, unyenyekevu, lakini pia kwa maadili na sio kwa matusi ambayo yanaelekea kuonyesha kwamba wanawatukana na kuwakejeli na kuwakosea haki zao kama binadamu. Tumaini katikati ya mateso, ndiyo hiyo pointi pia tunaofundishwa katika injili yetu ya leo. Dhabihu yao inatufundisha kuwa mateso yoyote yanapovumiliwa kwa imani yanapatana au yanapata maana na neema ya Mungu, au yanapata maana kutoka kwa neema ya Mungu. Tunaweza kuyatoa mateso yetu kwa ajili ya kazi ya ukombozi wa Kristo. Kwa hiyo muda mwingine tunapoteseka, lazima tujue kwamba tunapoteseka katika kweli na haki, tunateseka kwa ajili ya Kristo katika kuwatetea au kupitia kuwatetea wale ndugu zetu ambao wanasimamia ukweli. Kwa hiyo tunaposimamia ukweli, tunaposimamia haki, lazima tujue kwamba tunashiriki katika mpango wa Kristo wa kusimamia haki za wale walio wanyonge kama walivyokuwa hawa watoto mashahidi. Tunapowakumbuka watoto wasio na hatia, tumwombe Mungu awalinde watoto wa nyakati zetu wanaoteseka kutokana na ukatili, unyanyasaji na dhuluma. Pia tumuombe atusaidie kuwa mashahidi wa kweli wa utakatifu wa maisha kwa maneno na matendo yetu. Tafakari hii imetolewa kwenu nami Frateri Odillo Christopher Bariki, anayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, mwaka wa 3 kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga.